Zako Yesu. Tunaimba mbele zako Baba, tunaimba mbele zako Mwokozi, tunaimba mbele zako Jehova, tunaimba mbele zako Adonai, tunaimba mbele zako Elohim, tunaimba mbele zako Elohim. Kwa mara ya mwisho sisi tunaimba nasi Shama mandira na masotara na masatayama rapoposeni na masotina mailianda. Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili, Yesu umestahili. Usifiwe, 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 usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu. Aya masataya.
Asifiwe. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwadhimishe Bwana, shukuru mbele za Bwana. Nataka uombe kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, sema neno mbele za Bwana. Mungu anataka kusikia sauti yako. Jehova, asante Mungu uliye hai, mwamba wa uzima, unayetupenda, wewe uliyesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tena ukasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. E Jehova, itazame Iringa, angalia kanisa la Iringa, tumekutana kwenye viwanja vya Mwembetogwa ili tuseme umestahili sifa, tuseme wewe ni Mungu, tuseme haleluya, fadhili zako ni za milele. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe. Pokea sifa, pokea tukuzo, pokea heshima. Wewe ni Mungu mkuu, unawaza mema. Neno lako linasema moyoni mwako huwazi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mawazo yako ni mema juu yetu, ndio maana tunasema unastahili sifa, unastahili tukuzo, unastahili heshima. Peke yako ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Peke yako ni Jehova. Baba, pokea sifa. Baba, pokea heshima. Baba, pokea utukufu. Baba, pokea shukurani. Sikia sauti zinazoinuka kwenye viwanja. Sikia sauti ya mwanamke huyu, sikia sauti ya mwanaume huyu. E Bwana, pokea harufu ya manukato kwa sifa na shukurani. Asante kwa praise and worship team. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliyejihudhurisha mahali hapa. Kwa umoja tunapaza sauti tuseme ni wewe wa milele. Wewe Mungu hukuumbwa, lakini umeumba. Kabla yako hakukuwako chochote, ulikuwako wewe. Wewe ukaumba mbingu, ulikuwako wewe, ukaumba majeshi ya mbinguni, ukaumba mbingu na viti vya enzi, ukaumba na ufalme wako, ukaweka malaika ndani, ukaiumba dunia, ukaumba vyote vinavyoonekana. Ulipoumba dunia, neno linasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini dunia umewapa wanadamu. Hivyo tunakuomba jioni ya leo, e Baba, utujie duniani, utujie duniani kama ambavyo Yesu akawaambia wanafunzi, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hivyo jioni ya leo, acha ufalme wako utujie Iringa, acha ufalme wako ukafunika Iringa, acha ufalme wako ukatamalaki Iringa. Tunatamani kuona mapenzi yako yakitimizwa hapa Iringa na Tanzania. Mapenzi yako hayawezi kutimizwa kama ufalme wako hautakaa Iringa. Acha ufalme wako uje, acha ufalme wako uje. Tunaomba ufalme wako uweze kuja ili mapenzi yako yatimizwe. Karamasaya ritoposekete ritapasaikatayanda remeshakataba. Katika jina la Yesu tunajiachilia kwa ratiba ya jioni ya leo. Asante kwa sababu upo.
Asante kwa sababu unakwenda kusema. Asante kwa sababu umechagua mahali ambapo umeona ukae. Umejichagulia mwili wa mtumishi wako Apostle Mathayo Nnko. Umechagua mikono yake uitumie ikiwa mikono yako. Kinywa chake ni kinywa chako. Ufahamu wako umeweka ndani yake. Ufahamu wake ni wako. Chochote chake ni chako. Hivyo tunampokea tukimuona Mungu kamili. Tukimuona Mungu kamili, tuko tayari kupokea neema na baraka zako ulizoachilia ndani ya mtumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen tena amen.
Amen.
Inua sauti sema amen tena amen. Pigia mfalme Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Keti taratibu kwa dakika 3. Kuna jambo moja niliweke. Baada ya hapo baba atakuwa anachukua nafasi na ili kwenda kutusemesha kile Mungu anataka kutusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera kufika kwenye mkutano. Mwambie leo ni siku ya pili tu na safari yetu inaendelea bado. Pigie mfalme Yesu makofi na vigelegele. Niendelee kushukuru kamati ya maandalizi. Niendelee kushukuru makuhani wa manispaa ya Iringa kwa kuandaa mkutano mzuri wa baraka. Mungu awabariki sana makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ameachilia neema juu ya baba yetu mpendwa Apostle Mathayo ya kuhubiri injili Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Nina vitu viwili tu nivilete kwako. Jambo la kwanza, huu mkutano uko live YouTube sasa hivi. Ukiingia YouTube utaona kile kinaendelea hapa, kinaendelea huko duniani, huko wanafuatilia kile Mungu anafanya hapa Iringa. Mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ninaomba nitumie nafasi hii kukualika kufuatilia mafundisho ya baba yetu Apostle Mathayo kule YouTube. Ninaomba ukifungua simu yako, wewe mwenye simu janja au wewe mwenye kompyuta mpakato au kompyuta mezani, au wewe mwenye kishikwambi, yani laptop, yani a tablet, ninaomba ukiingia YouTube wewe andika tu pale, search pale Apostle Mathayo Nnko. Bwana Yesu asifiwe. Andika tu Apostle Mathayo Nnko. Ukiingiza hiyo itakuletea mahubiri yote, hata somo la jana utaliona liko pale ndani. Lakini nikuombe ufanye kitu kimoja ili uwe unapata mafundisho haya kwa mwendelezo. Ukishakuwa umefungua kule YouTube, hakikisha una subscribe. Haleluya. Pale pembeni pale utakuta kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Ukibonyeza yale maandishi itatokea alama ya kengele ule upande wako wa kulia wa simu pembeni pale juu. Bonyeza kale kakengele, katakuletea neno pale limeandikwa all. Bonyeza lile neno, maana yake wakati wowote mahubiri yakiingia akiwa popote live, utatumiwa message na utagundua kinachoendelea. Utajiunganisha na mtumishi wa Mungu kokote anakokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau kulike, na kama unaweza kucomment, unaweza kuwa unaachilia comment pale chini. Ninadhani kwenye hilo umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtumishi wa Mungu amepewa neema ya kuandika vitabu vya kiroho ili tuendelee kupata msaada wa kukuzwa kiroho kwa njia ya kusoma vitabu. Na nimeshangaa kweli ametuletea vitabu Iringa ni kutoa sadaka, kwa sababu ukiangalia bei inayouzwa huoni bei, unaona gharama ya kuchangia ili aende akachapishe vingine. Nina kitabu cha kwanza kinasema kuinuliwa kwa misingi ya vizazi vingi. Kimebeba ujumbe mzito mzuri kweli kweli. Kitabu hiki mimi nimekisoma, lakini pia leo nitakihitaji. Kitabu hiki mtumishi wa Mungu anasema kwa watu wa Iringa tutachangia shilingi 5,000 tu, na tunazo nakala chache sana, shilingi 5,000 tu.
Alafu kitabu cha pili kinasema kanuni za kufanikiwa kimungu. Hiki ni kitabu kinachofundisha masuala ya uchumi, kufanikiwa kimungu. Nacho tumepewa neema ya kuchangia shilingi 5,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tuna kitabu cha tatu kinasema zitambue roho za Wagerasi, utendaji wa roho za vizazi. Roho za Wagerasi. Nacho anakiachilia kwetu kwa zawadi ya shilingi 5,000 tu. Halafu tuna kitabu kingine. Mimi naomba vitabu vyote uniandalie kabisa, nisije nikatangaza afu mwenyewe nikawa ni wa kukosa. Vyote vilivyopo. Kuna kitabu kingine cha tatu, cha nne, kinasema uthamani wa mawazo ya mwanadamu na umuhimu wa kuyaombea. Uthamani wa mawazo ya mwanadamu na umuhimu wa kuyaombea. Kitabu ni kikubwa kweli kweli. Ametupatia kama zawadi shilingi 10,000 kwa kila kitabu kimoja. Kwa hiyo ni kuombe, unahitaji hivi vitabu, tumekuja hapo na vitabu vinne, na unaweza kusema nakutania. Box lilokuja ni hili tu, vitabu vyote. Sasa kwa wale wanaotaka kukua kimaarifa, njoo uchukue vitabu hapa kulingana na hizo bei nilizokuambia. Ninaomba vya kwangu. Hapa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ninakukaribisha kwa ajili ya vitabu, uchangie hizo gharama upate nakala zako 4. Mimi nimeshapata za kwangu. Na baada ya kusema hayo, tafadhali naomba tusimame kwa sababu ya muda. Kesho tutakuwa na nafasi ya makuhani kutusalimia kama ambavyo makuhani walitusalimia jana. Hivyo naomba mkutano mzima tusimame kwa heshima kabisa, niweze kumleta baba ili aweze kuendelea na ratiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iringa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Iringa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tafadhali piga makofi mengi na vigelegele wakati baba yetu Apostle Mathayo Nnko anakuja.
Jesus. Yesu.
Baba, karibu sana. Karibu sana.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Watu wa Iringa, haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe pale ulipo. Amen. Amen. Asante sana. Karibu kae, karibu kae. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetuweka katika uwanja huu tena, ikiwa ni siku yetu ya pili. Karibu sana. Kama umekuja na Biblia, chukua Biblia yako. Niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye umehudhuria tena siku ya leo. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, makuhani wa Bwana katika mji huu kwa uwepo wao. Na nimshukuru kila mmoja ambaye ameweza kufanikisha mkutano huu na tukakusanyika mahali hapa. Somo letu ni juu ya kanuni za kurithi uzima wa milele. Nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Kila mtu duniani aliyoko chini ya jua, lengo lake, shabaha yake ni kwamba baada ya maisha haya awe na maisha mengine yaliyo mema zaidi. Tuna maisha ya aina mbili na tuna ulimwengu wa aina mbili. Tuna maisha ya hapa kwa ajili ya ulimwengu wa hapa, na tuna maisha ya baadaye kwa ajili ya ulimwengu wa baadaye. Kila mwanadamu ana muda wa kuondoka katika ulimwengu huu.
Lakini kuondoka kwa mwanadamu ulimwenguni sio mwisho wake wa kuishi. Ni kama anahama kuingia ulimwengu mwingine. Tuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho na tuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao Mungu anaishi. Ndio ulimwengu ambao Mungu anaishi. Ndio ulimwengu ambao una vitu vyote vya kiroho ambavyo tunaweza tukavinena na tukavisoma kwenye Biblia. Ni pamoja na malaika watakatifu na viumbe vingine ambavyo vinaishi na Mungu. Ni pamoja na watakatifu ambao wamekwisha kumaliza safari yao hapa duniani. Kuna ambao tayari wameshaingia katika ulimwengu wa roho upande wa Mungu. Lakini kuna ulimwengu wa roho upande wa pili. Kuna ulimwengu wa roho upande wa shetani, na wenyewe pia ni ulimwengu wa roho. Na wako ambao wanakufa wanaenda katika huo ulimwengu. Na sitamani sana wewe unayenisikiliza uende katika ulimwengu huo. Na ndio maana Bwana ameleta injili hapa ili kuandae kwa ajili ya kuingia ulimwengu wa roho upande wa Mungu, usiende ulimwengu wa roho upande wa shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi karibu fungua pamoja nami kitabu kile cha Marko. Kitabu cha Marko, kama ulikuwepo jana na ukuwepo jana, jana tulisoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka ule wa 22. Kitabu cha Marko sura ni ile ya 10 mstari wa 17 mpaka ule wa 22. Na wewe juu ya kanuni za kurithi uzima wa milele, kanuni zinazoongoza ili uweze kurithi uzima wa milele. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari mpaka wa 22, Biblia na Okay, sorry. Nipe hiyo. Asante. Marko sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, alipokuwa katika kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usinyang'anye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze. Haleluya. Haleluya. Basi kwa sababu vyombo vilikuwa vimepata shida kidogo, ninaomba nirudie tena kusoma. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja akapiga mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu. Wasijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nizungumze na wewe juu ya nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele. Hili ni hitaji la kila mtu mwenye akili timamu. Kila mtu mwenye akili timamu ambaye anaweza akafikiri juu ya maisha yake ya hapa na maisha yake ya baadaye. Lengo la kila mtu Ni akimaliza maisha haya aende mahali pazuri. Kila mtu, kila mtu. Hakuna mtu asiyetaka kwenda mahali pazuri baada ya maisha haya. Lakini leo nitaanza kusema na wewe juu ya nini kinachoweza kumnyima mwanadamu baada ya maisha haya asiende alikotarajia. Hapa ni kama tuko kwenye mbio za kwenda mbinguni. Kufa ni kumaliza mbio, au kunyakuliwa ni kumaliza mbio. Na kila mtu ana muda wake wa kumaliza mbio. Kila mtu atamaliza mbio kwa namna yake na kwa wakati wake. Lakini lazima mbio zifike mwisho. Hakuna mtu anayekimbia daima. Kila mtu ana saa ya kusitisha mbio zake. Na sisi katika Bwana tunapiga mbio. Siku ya kuondoka duniani ni kama tumemaliza mbio. Lakini utamalizaje mbio? Hiyo ndio inayomata sana. Ishu sio kumaliza mbio peke yake. Ishu unamalizaje mbio? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unapomaliza mbio za maisha haya, unapokwenda kwenye yale maisha mengine, unamalizaje? Na baada ya maisha haya unaenda maisha yapi? Kwa sababu kuna maisha ya aina mbili. Ninaomba nisome kitabu cha Isaya kabla sijakuletea kipengele cha leo. Kitabu cha Isaya 66. Kitabu cha Isaya 66. Isaya 66. Isaya 66. Wewe unayenisikia kwa njia ya vyombo ukiwa mbali na ulioko karibu, Bwana akupe kuelewa na haya ambayo utayasikia siku ya leo. Isaya 66 ule mstari wa 22, nitasoma mpaka ule wa 24. Anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi. Nisikilize wewe ambaye unanisikia saa hii. Na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza wao hawatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Hapo kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao baada ya maisha haya wataenda kukaa na Bwana, na baada ya maisha haya wataendelea kumwabudu Bwana. Kuna kitu kimoja hatutakipoteza. Sifa ni jambo la kudumu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema kuna watu ambao wataenda mbele za Bwana, na tutaingia mbele za Bwana tukimwabudu. Saa hiyo tutaungana pamoja na malaika, tutaungana pamoja na makerubi na maserafi na viumbe vingine vilivyoko mbinguni, tukimwabudu Bwana milele na milele. Hao ni wale wa upande wa Bwana. Lakini Biblia inasema kwamba kuna wengine sasa, wakati sisi tukiwa upande wa Bwana, kuna wengine watakuwa upande wa pili. Na hao walioko upande wa pili, Biblia inasema watakuwa kwenye moto ambao hautakuwa unazimika. Na kule ndani ya ule moto kuna funza ambao hawafi. Kazi yao kubwa ni kuwatesa wanadamu, na watakuwa machukizo mbele za Mungu usiku na mchana. Na bahati mbaya sana Biblia inasema tutawatazama. Na ndio maana ninaomba wasaidie ndugu zako na wale wanaokujua, angalau hata kama hawatakuelewa, lakini waambie habari za Yesu, ili waende wakiwa angalau wameambiwa lakini wakakataa. Kwa sababu kuna siku utamuona mama yako motoni, kuna siku utamuona ndugu yako motoni, kuna siku utamuona mwanao. Wewe nilikwambia hatujaizalia jehanamu watoto. Mungu atupe neema watoto wetu na wao waungane pamoja nasi, wazazi wetu waungane pamoja nasi, ndugu zetu waungane pamoja nasi. Itakuwa ni furaha kubwa sana ukiwa mbinguni hapa unamuona mama, unamuona baba, unaona ndugu zako wa kuzaliwa na wenyewe wako pale wanamwabudu Bwana pamoja nawe. Nisikilize wewe ulioko duniani. Hii dunia ina mwisho wake. Kama dunia haina mwisho, wewe una mwisho. Nafikiri kuna watu ambao umeshawahi kushuhudia wakizikwa. Hii ni dalili kwamba kila mwanadamu ana mwisho wa kuishi hapa. Usipoishi hapa kwa mahesabu, nakwambia kuna siku utaenda mahali ambapo hukutarajia. Kuna siku utaenda mahali ambapo hukutarajia. Na ndio maana injili inahubiriwa ili ikusaidie kukuandaa. Kama uko kwenye njia mbaya uweze kurudi, uweze kwenda katika njia njema ya kumwendea Bwana.
Usije ukafika mahali ukawa kama yule tajiri ambaye ameandikwa kwenye Biblia. Alikaa huku duniani, inawezekana hakusikia habari njema kama za kwako. Alikaa huku duniani akaenjoy na maisha. Lakini nataka nikwambie, enjoy sana, lakini jua kwamba kuna baada ya maisha haya kuna maisha mengine baadaye. Ili wakati ukienjoy, uenjoy katika Bwana, lakini usije ukafika mahali ukasema mimi simtaki Mungu kwa sababu ya mambo ulionayo mazuri. Mambo mazuri yana mwisho wake, lakini mwisho wake ni mbaya. Yule tajiri alikula chochote anachoweza kula, alienda popote anapoweza kwenda, aliweza kufanya chochote duniani, lakini hakuweza kufanya chochote mbinguni. Kuna mahali pamoja tu ambapo huwezi kufanya vile unavyotaka. Ukiwa na hela unaweza ukanyanyasa yoyote. Ukiwa na hela unaweza ukasikilizwa na yoyote. Ukiwa na hela unaweza ukaenda popote. Unaweza ukapanda ndege first class na ukaenda Marekani, ukaenda Ulaya, ukaenda popote. Lakini pesa haiwezi kukupeleka mahali pamoja tu, haiwezi kukupeleka mbinguni. Mbinguni lazima ufike mahali pa kuisikia injili kama hii na uweze kumwamini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vinginevyo huwezi kuingia mbinguni kwa sababu nyingine yoyote. Lazima umpate Yesu kwanza. Kama ninaongea na mtu mmoja aseme amina pale alipo. Biblia inasema kuna ambao watahudhuria mbele za Bwana kumwabudu Bwana milele, na kuna ambao watakuwa motoni milele. Nini sasa kitatufanya ili tuweze kuingia mbinguni? Nini kitatufanya tuweze kuurithi uzima wa milele? Kuanzia leo nitaanza kusema na wewe juu ya kanuni zinazoweza kumfanya mwanadamu aingie kwenye uzima wa milele. Kitu ninachotaka nikuambie na unielewe, Mungu ni Mungu wa kanuni. Hafanyi kitu nje ya kanuni alizoziweka. Ukitaka kutembea na Mungu, ishi kwenye kanuni zake. Ukiishi kwenye kanuni utamuona Mungu kwa namna ya pekee na utamuona Mungu kwa namna ya ajabu. Kama kuna kitu Mungu hapindishi, Mungu hapindishi kanuni yake. Mwanadamu anaweza akapindisha, lakini Mungu amenyooka kuliko rula. Ninaongea na mtu mmoja aliyeko hapa uwanjani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba fungua kitabu cha Isaya. Leo nitaanza kuongea nawe juu ya kanuni za kukuwezesha kurithi uzima wa milele. Nisikilize. Wote hapa, kila mtu ukimuuliza baada ya kufa unaenda wapi, atakwambia naenda mbinguni. Mbinguni sio Mbeya. Mbinguni sio Songea. Songea unaweza ukaenda hata kwa miguu. Hata kama utamaliza siku nyingi unaweza ukaenda. Lakini mbingu unaingia kwa kanuni. Ili uingie mbinguni kuna kanuni mbingu zimeweka. Kuna kanuni Mungu amemwekea mwanadamu duniani kwamba atakayetimiza hizi kanuni ndiye anayeweza kuingia na kuupata uzima wa milele. Nje ya kanuni unaweza ukawa na shauku kubwa sana na ukawa na kiu kubwa sana, lakini usiingie mbinguni. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya. Isaya. Mwambie mwenzako, mwambie Mungu ni Mungu wa kanuni. Chochote Mungu atakachofanya na mwanadamu, Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu bila kanuni. Na kanuni ndizo zinazomfanya Mungu aweze kuwa na mwanadamu, aweze kukaa na mwanadamu na aweze kuishi na mwanadamu. Usipozingatia kanuni, haijalishi unampenda Mungu kiasi gani, haijalishi unaingia kanisani mara ngapi, haijalishi tumekuchagua kuwa kiongozi wa aina gani, uongozi wa kanisani haukupi mbingu. Lazima umpate Bwana kwanza, lazima uishi kwa Bwana kwanza, lazima umpendeze Bwana kwanza, lazima utembee katika Bwana ukiwa huku duniani kwanza. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 28 mstari wa 10. Kitu kitakachosababisha watu wengi washindwe kwenda mbinguni ni ukosefu wa kuzingatia kanuni. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kanuni. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kanuni. Na kila atakayetaka kuingia mbinguni ziko kanuni za kufuata. Biblia inasema kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo Na huku kidogo. Nachotaka uone, neno la Bwana linasema amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Anaposema kanuni juu ya kanuni, ni kwamba kila jambo la kimungu lina kanuni yake. Ili Mungu afanye jambo lolote kwa mwanadamu, kila jambo Mungu ameliwekea kanuni. Ukifuata kanuni, hilo jambo ni la kwako. Nje ya kanuni huwezi kukutana na jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye kanuni. Kama kuna kitu Mungu hawezi kupinda, Mungu hawezi kupindisha kanuni aliyoiweka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tangu mwanzo Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu bila kanuni. Alimwekea Adamu na Eva kanuni pale bustanini mwa Eden. Akamwekea mti mmoja kati ya miti yote. Akamwambia Adamu, nimekuumba wewe, ni kiumbe wangu, nimekupa matunda yote ya mti, lakini nimekuwekea kanuni, uruhusi kula mti mmoja. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu amwekee mwanadamu mti ambao anajua kabisa kwamba akila atakosana naye? Kwa nini Mungu hakuweka miti yote ikawa miti mema? Kwa nini aweke mti wa mtego? Bwana asifiwe. Hii ni kwa sababu Mungu ili aweze kujua mwanadamu anampenda kwa kiasi gani, anamwekea kanuni. Lengo mojawapo la kanuni ni Mungu kutesti upendo wa mwanadamu. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Huwezi kumpenda Mungu kwa maneno, huwezi kumpenda Mungu kwa kuongea. Mungu anajua upendo wako kwake kwa jinsi unavyofuata sheria, amri na kanuni alizoziweka. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Mungu ili aweze kukaa na mwanadamu, hawezi kukaa na mwanadamu bila kumwekea kanuni ambazo mwanadamu atafuata. Kilichomfanya mwanadamu atengane na Mungu ni ukosefu wa kanuni. Mungu alipomwambia Adam, nimekubariki kwa miti yote, kula miti yote, lakini kuna mti mmoja ambao nimeuweka alama. Huu mti siku utakapokula hakika utakufa. Na wewe nikwambie, kazi ya shetani ni kukusogeza kwenye kile ambacho kanuni inakataa. Hiyo ndio kazi kubwa shetani alionayo, kumshawishi mwanadamu aweze kukosea kanuni. Kwa sababu ukikosea kanuni, tayari kanuni inakutupa nje ya ufalme. Ili uweze kutembea ndani ya ufalme wa Mungu, lazima ufuate kanuni. Ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Hakuna jambo ambalo Mungu hajaliwekea kanuni. Haleluya. Wewe nikwambie, Biblia ni kitabu cha kanuni. Msalimie jirani yako, mwambie Biblia ni kitabu cha kanuni. Hiki ndicho kitabu chenye ramani ya maisha yetu na Mungu. Hiki ni kitabu cha kanuni. Kwa kadri unavyoishi sawasawa na kitabu hiki, mbingu ni ya kwako. Nje ya kitabu hiki huna mbingu. Hata kama tutakuombea, hatuwezi kukupeleka mbinguni kwa maombi. Utaingia mbinguni kwa kufuata kanuni. Kanuni ni lazima kwa kila mwenda mbinguni. Msalimie jirani yako, mwambie usitarajie maombi yangu, mwambie fuata kanuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanuni namba 1. Leo nitaanza na wewe kanuni namba 1. Kanuni namba 1. Hiyo ni kanuni Mungu aliyoiweka baada ya mwanadamu kukosea. Kanuni inayoitwa toba. Kanuni ya toba. Kanuni ya toba. Ili mwanadamu aweze kuishi na Mungu baada ya kosa kutokea duniani, haikuweko namna ya Mungu kuhusiana na mwanadamu isipokuwa Mungu ameweka kitu kinachoitwa toba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wote unaotuona tulishawahi kuwa mbali na Mungu. Wote unaotuona tulishafika mahali pa kutengana na Mungu. Kinachotufanya saa hii tuwe wahubiri, kinachotufanya wengine mkae hapo na mumfurahie Bwana, ni siku ile moja tu uliotubu dhambi zako na kumpokea Bwana. Kuanzia hapo unakuwa mtu mpya, unakuwa kiumbe kipya. Ufalme wa Mungu unakuona kama mtu ambaye hujawahi tenda dhambi, lakini ni kwa sababu ya toba. Hakuna namna ya kuweza kuishi na Mungu. Kama wewe ni mtu ulioko mahali hapo, nisikilize. Ili uweze kupatana na Mungu, Mungu ameweka toba kama sehemu ya kumrudia mwanadamu. Mwanadamu yoyote ili aweze kurudi kwa Mungu baada ya kukosea, Mungu ameweka toba.
Toba ni mahali pa kwanza pa mwanadamu kuhusiana na Mungu. Yeyote asiyetubu ataingia kwenye hasira ya Bwana. Yeyote atubuye atapata rehema na masamaha kwa Mungu wetu. Haleluya. Kitabu cha Isaya. Wale wote watakao kwenda kukaa na Bwana ni wale waliotubu. Ni wale waliotubu. Huku duniani Mungu atakusaidia kwa kadri ulivyo na moyo wa toba na unyenyekevu kwake. Toba ni ishara ya mtu mnyenyekevu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, aketie milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo yao waliotubu. Nataka uone hapo. Biblia inasema yeye aketie juu, yaani Mungu anasema nakaa mahali palipo juu palipotukuka, pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili nipate kufufua mioyo ya waliotubu. Maana yake mtu atakayefufuka katika siku ya mwisho Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, lazima awe ametubu. Toba ndio inayokurudisha kwa Bwana. Bwana anakaa na wenye toba, Bwana anakaa na wanyenyekevu. Biblia imeweka wazi kabisa, anakaa mahali pa juu palipotukuka, pamoja na yeye mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea. Mahali pa kwanza kabisa pa kuanza kupata uzima wa milele, lazima tufikie toba. Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Kuna watu ambao hata wakihubiriwa mioyo yao haiwezi kubadilika kwa toba. Nataka nikwambie ukweli, hauwezi kukaa na Mungu nje ya toba. Toba ni mlango wa kwanza wa kumrudisha mwanadamu kwa Mungu baada ya mwanadamu kukosea. Hakuna namna Mungu anaweza akawa na mwanadamu kabla mwanadamu hajatubu. Toba ni mahali pa kwanza kabisa pa wewe na Mungu kuanza kuishi tena. Toba ndilo daraja linalokuunganisha na Mungu baada ya kukosea. Na kuna toba za aina nyingi, lakini leo nitaenda kuongea juu ya toba moja ya muhimu. Nayo ni toba inayomleta mtu kuzaliwa mara ya pili na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na nitazungumza juu ya umuhimu wa toba hii. Wewe unayenisikiliza kwa karibu na unayenisikiliza kwa mbali, hii toba ni ya muhimu. Kuna ambao wako hapa uwanjani wameshasali toba hiyo na tayari ni wana wa Mungu. Kitabu kile cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 7. Ili Mungu aweze kumsaidia mwanadamu, aliweka sehemu mojawapo ya neema kwamba hata mwanadamu akikosea, atakapotubu Mungu anaweza akamrejea tena. Huo ndio mlango Mungu aliouweka kwa mwanadamu, ambao hakuuweka kwa malaika waliokosea, kwamba mwanadamu anaweza akapata neema ya kumrudia Bwana na akatubu, na Mungu akamfanya kuwa chombo chake tena, hata pamoja na makosa mengi atakayokuwa ameyafanya. Wewe nikwambie, hakuna dhambi kubwa Mungu ambaye hawezi kusamehe. Shida sio dhambi mwanadamu alionayo, shida ni moyo wa kutokutubu. Kila dhambi isiyotubiwa utakutana nayo hukumuni. Kila dhambi inayotubiwa utapata rehema na msamaha kwa Bwana. Hakuna namna ya kuweza kwenda kukaa na Mungu bila toba. Ndio maana Yesu alipokuja, kitu cha kwanza alichosema na wanadamu, aliwaambia tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alipokuja naye akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna namna utakutana na Mungu nje ya toba. Toba ni namna ya kurudi kwa Mungu na Mungu kumrudia mwanadamu. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina pale alipo. Kuna toba inayokuleta kuzaliwa mara ya pili, inaitwa toba yenye kuleta wokovu. Na kila anayesali sala hii ya toba, Bwana huingia kwake Bwana humfanya kuwa mwanae bila kujali kwamba amefanya makosa ya aina gani. Haijalishi makosa uliofanya, wanadamu wanaweza wakaendelea kukuhukumu, lakini ukitubu Mungu anaondoa makosa yako, anakuona kama vile hujawahi kosea kwa sababu ya rehema zake. Wakorintho wa pili sura ya 7. Eneo la kwanza la kuupata uzima wa milele kwa mwanadamu aliyoko chini ya jua ni lazima atubu, lazima atubu, lazima atubu. Na toba la kwanza ni toba linalomfanya mwanadamu ampokee Yesu Kristo, aokolewe, atolewe kwenye mauti ya milele ili aingizwe kwenye uzima wa milele. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Anasema, sasa nafurahi si kwa sababu ninyi mlihuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu kwa neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu. Sema toba liletalo wokovu. Sema toba liletalo wokovu. Nataka nizungumzie aina ya toba hiyo. Ni toba ya kwanza ya mwanadamu ili aweze kupata uzima wa milele. Ni toba linaloleta wokovu. Mungu amemleta Yesu Kristo duniani ili kila mwanadamu atakayesikia injili kama hii akitubu, Bwana aweze kumpa wokovu. Wokovu ndilo vazi, wokovu ndio tiketi, wokovu ndio maisha ya mtu na Mungu. Nje ya wokovu, wapendwa, hakuna mbingu. Nisikiliza vizuri ulioko hapa. Haijalishi utafanya nini, haijalishi utatenda nini hapa duniani, hakuna kitu unachoweza kutenda kikampendeza Mungu kuliko wokovu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna wale watu wa matendo mema kama Kornelio. Ni vyema sana kuwa na matendo mema, lakini nataka nikwambie hakuna matendo mema yanayomtosheleza mwanadamu kupatana na Mungu isipokuwa kwa njia ya wokovu peke yake. Wokovu ni hatua ya kwanza, matendo mema yanafuata. Matendo mema hayawezi kutangulia, lazima kwanza uokoke, alafu baada ya wokovu endelea na matendo mema. Sasa ukiendelea na matendo mema, matendo mema ni kama yanakuongezea thawabu mbinguni. Matendo mema hayawezi kukuingiza kwenye uzima wa milele, ila yanatengeneza taji yako wewe mwenye uzima wa milele tayari. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi utafanya nini, haijalishi utajenga kanisa mwenyewe. Nataka nikwambie chochote utakachofanya, fanya kwa nguvu zako zote, lakini hakikisha cha kwanza umeokoka. Wewe nikwambie kitu cha muhimu. Kama vile kufa ni lazima, lazima pia kuokoka kama unataka kwenda mbinguni. Kama wewe ni mwenda mbinguni, hakuna badala ya kuokoka. Nisikilize unayonisikia kwa njia ya vyombo ukiwa mbali. Inawezekana unampenda Mungu sana, inawezekana umejitoa kwa Mungu kwa mara nyingi, lakini nataka nikwambie hakuna badala ya wokovu. Wokovu ndio maisha halisi ya mtu na Mungu. Baada ya mwanadamu kukosea, Mungu akaweka agenda ya kumrudisha mwanadamu kwake. Na ili mwanadamu aweze kurudi, ikabidi amtoe mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yesu Kristo, jina Yesu maana yake Mwokozi. Kazi ya Mwokozi ni kuokoa. Kazi ya mkulima ni kulima. Mwalimu anafundisha. Mwokozi anafanya nini? Mwokozi lazima aokoe. Kwa hiyo nikwambie wewe uliye Mkristo ulioko mahali hapa, hutakiwi kuabudu ukiwa Mkristo na hujaokoka. Wewe nikwambie, Yesu hakuleta Ukristo. Oh. Ngoja nikuonyeshe. Ukristo ni wale watu walipokuwa wameshaokoka. Walipokuwa wakitembea mtaani walikuwa wanaitwa wale ni Wakristo. Kwa hiyo neno Ukristo limetokea kwenye Matendo ya Mitume.
Kwamba wale wanaompokea Kristo ni kama wanaambiwa wale ni Wakristo. Lakini nikwambie ukweli, Yesu kitu alicholeta duniani, alileta wokovu. Package ya Yesu aliyokuja nayo, alikuja ili mwanadamu aokoke. Na kuna toba ambayo kazi yake ni kukuleta kwa Bwana uokoke. Na yoyote ambaye hajaokoka, ngoja nikwambie, kama hujaokoka huwezi pona hukumu ya Mungu. Huwezi pona hukumu ya Mungu bila wokovu. Kinachoondoa hasira ya Mungu kwa mwanadamu ni kukubaliana na kila alichokifanya pale msalabani. Huwezi dharau kitu Mungu alichofanya msalabani alafu Mungu akacheka na wewe. Nataka nikwambie Mungu ana pande mbili. Utaenda kumfahamu Mungu upande wa pili siku utakapokufa, ndipo utakapoelewa kumbe Mungu alikuwa mzuri, kumbe ana hasira ya kiasi hiki. Ninaongea na mtu aliyokuwa hapa uwanjani. Kitabu cha Waebrania, toba liletalo wokovu. Wokovu ni kwa kila aaminie. Kuna watu wanasema wanaamini lakini hawajaokoka. Huwezi kuamini bila kuokoka. Haleluya. Imani lazima ikupatanishe na Yesu. Imani lazima ikufikishe mahali pa kupatana na Mungu. Waibrania sura ya pili. Waibrania sura ya pili. Mungu akujalie neema wewe unayenisikia kwa mbali na unayenisikia kwa karibu, ufikie toba hii. Hii ndio toba ya kwanza na ya muhimu sana. Biblia inasema kwa Waibrania sura ya pili mstari ule wa kwanza na ule wa tatu, anasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo nikwambie, huwezi pona na hasira ya Mungu usipoukamata kwanza wokovu. Wokovu ndiko mahali pekee ambapo mbingu inakuelewa ukiwa duniani. Wokovu ndio unaokurudisha upande wa Bwana. Wokovu unakupa kuwa mwanafamilia katika familia ya Mungu. Kuokoka maana yake kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili unakuwa mwanafamilia. Na Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake kuna watu ambao ni kawaida yao kupuuza, ni kawaida yao kutokujali. Hata wakisikia mkutano kama huu, unaona kama ni mkutano wa watu fulani. Huu ni mkutano kwa kila mwenye pumzi, kwa kila aliyoko mahali hapa na aliyoko mbali anayesikia. Hizi ni habari njema kwa ajili yako. Mungu anakutafuta wewe. Mungu hataki uende jehanamu. Mungu hataki uende kuzimu. Mungu ana ajenda na wewe kwenda mbinguni. Ameleta hii injili. Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminie. Hii injili inakutafuta wewe unayenisikia, ni Bwana anakutafuta. Njoo kwa Yesu. Yesu alikufa kwa ajili yako, na alikufa ili kila amwaminie apate kuokolewa na hasira ya Mungu. Huwezi pona hasira ya Mungu bila wokovu. Hebu nikwambie, wokovu sio dini fulani. Wokovu ni maisha ya kiroho. Huwezi anza maisha ya kiroho na Mungu nje ya wokovu. Tunaanza maisha ya kiroho baada ya kuokoka. Haleluya. Wewe nikwambie, ili uonekane duniani umezaliwa na baba na mama. Kama usingezaliwa tusingekuona. Tunakuona kwa sababu ulizaliwa. Ngoja nikwambie, ili uonekane mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Huwezi uonekana mbinguni bila kuzaliwa. Ili uwe mwanafamilia lazima uzaliwe kwenye hiyo familia. Wewe ni familia ya fulani kwa sababu umezaliwa. Ili uwe familia ya mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Ninaongea na mwanafamilia wa mbinguni aliyoko mahali hapa. Biblia inasema
Watu hawatapona. Ngoja nikwambie, ni rahisi sana. Najua tukihubiri hivi unaweza ukaona unajua ni yale maneno ya siku zote. Sio maneno ya siku zote. Kuna siku utajua kwamba sio yale maneno ya siku zote. Ni maneno yanayomtafuta mtu mmoja ili aweze kupatana na Bwana. Ninaongea na mtu mmoja. Kuna siku Nuhu alikuwa anawaambia watu kama tunavyoongea kwamba Mungu ana hasira na dunia, Mungu anaenda kuiangamiza dunia. Wakafika mahali wakaona huyu mzee amechelewa, huyu mzee amechoka, huyu mzee amepigwa na maisha, ndio maana anaendelea kupiga kelele. Wewe nilikwambia hatupigi kelele kwa sababu tumepigwa na maisha. Maisha tunayo na Yesu tunaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Walimpuuza sana yule mzee, wakamuona kama mzee aliyechanganyikiwa. Miaka 100 inagonga 120. Mzee kila siku anasema mvua itanyesha. Mbona tunanyeshewa na mvua ya kawaida ya kuvuna na kupanda? Kupanda na kuvuna. Ngoja nikwambie, Mungu ana mwisho wa kila jambo, na tuko kwenye nyakati za mwisho. Inawezekana injili unayosikia ni injili ya kukuingiza kwenye safina ya kwenda mbinguni. Inawezekana baada ya muda huo ukurasa utafungwa na utausikia tena. Kuna siku mtatafuta wahubiri, kuna siku watu watajirundika makanisani, kuna siku utatamani utafune Biblia iwe na uzima, na uzima hautakuwepo kwenye Biblia tena. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kanisa likiondoka, alafu ujue kanisa limeondoka, ujue kabisa mimi nimebaki, itakuwa pata mshike mshike. Na kwambia watu wataenda kwa mchungaji, watamkuta mchungaji ameacha suti yake hapa. Mama mchungaji ameacha kauni. Maana tutawapa hizi nguo, hizi nguo mtabaki nazo hizi. Hizi haziendi mbinguni hizi. Kule mbinguni tunaenda na vazi moja tu. Hilo vazi linaitwa wokovu. Hey, limenunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu. Oh, hilo ndilo vazi la waenda mbinguni. Nakwambia haya mengine, siku ya kunyakuliwa, moja ya faida watu watakayopata ni kuokota mitumba ya wapendwa. Utaikuta barabarani, utaikuta dukani, utaikuta kwenye ofisi, utaikuta kila mahali. Maana ile kunyakuliwa hapo hapo suti inabaki, gauni linabaki. Nakwambia hakuna mtu atakayekuwa anashughulika na hivi hizi cotton hizi. Hizi ni za kutusitiri tu hapa. Mavazi ya kutusitiri mbinguni tunayo ndani kwa ndani. Hayo mavazi yanaitwa wokovu. Sema amen. Sema amen. Hizi za cotton hizi tunafua na sabuni, tunafua na maji. Lile la ndani linafuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Alihitaji sabuni za kawaida. Ninaongea na mwana wa ufalme. Ninaongea na mtu mmoja mwenye kiu ya kwenda mbinguni. Wewe unayenisikia kwa mbali na karibu, kama una kiu ya kwenda mbinguni, tafuta kutengeneza maisha yako. Tafuta kumpokea Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba mpaka amepita kwake. Na ukipita kwake anasema mtaokoka, utaingia na kutoka na utapata malisho. Kama unasema ni Mkristo na hujaokoka, ulipita dirishani. Nisaidie kumuuliza jirani yako, mwambie kama hujaokoka, mwambie rudi kapitie mlangoni. Kila aliyepitia mlangoni ana tiketi inaitwa wokovu. Ukiona wewe unaabudu na hujaokoka, ulipitia dirishani. Yesu ni mlango. Aingiaye kwake anasema ataokoka. Huwezi ingia kwenye mlango usipewa tiketi ya kwenda mbinguni. Oh, wenye tiketi hebu tupungiane mkono. Unawaona hawa wote wana tiketi. Na wewe unayenisikia hebu iwai ya kwako ipo. Ndio maana mkutano umekuja. Saa hii ni Bwana anataka kukata tiketi za waenda mbinguni. Msalimie mwenzako, mwambie tuko hapa kwa ajili ya kugawia tiketi. Mwambie wai ya kwako. Na hiyo tiketi tunaikata kirahisi sana, toba tu. Ya dakika 5, hata dakika 5 haziishi, tayari tiketi unayo.
Yaani dakika 5 hazijaishi tayari wewe ni mwana wa Mungu. Dakika 5 hazijaishi tayari jina lako limehama kutoka kwenda kuzimu linahamia mbinguni saa hiyo hiyo. Oh, Mungu na atusaidie, Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie acha kuwa una mtu wa kupuuza puuza mambo. Mungu alitaka kuokoa kizazi cha Nuhu. Wewe nikwambie, wahubiri tuhubiri, tusikate tamaa. Fikiria katika mahubiri ya miaka 120 waliokoka watu 8. Ndio utaelewa ile njia ni nyembamba kiasi gani. Mzee anapiga gombo miaka 120, anaambulia washirika 8. 8 ndo waliingia kwenye safina. Lakini injili imepigwa ya siku ya miaka 120. Tusiache kuongea. Sisi tuongee tumalize upande wetu, ili tusije tukaenda kuuliza roho za watu. Tutaendelea kuongea. Wale watakaokubali tutawapokea kwenye ufalme, lakini usipokubali hakuna hukumu kwa wahubiri. Ili mradi tuiseme kweli ilivyo. Wewe sema kweli ya Bwana. Wakikuchukia walimchukia Bwana wetu kwanza. Wakikukataa walimkataa Bwana wetu kwanza. Usitafute injili ya kukubalika, ya kupakapaka mafuta. Nyosha injili kama rula. Haleluya. Ili wale waenda mbinguni, unajua kuna watu wanapenda ukweli wameukosa. Ili wale waenda mbinguni wanaopenda ukweli uwapate. Uwapate. Haleluya. Haleluya. Sema kutokujali kutawapeleka watu wengi pabaya. Issue sio Mungu kutokuongea na watu. Watu wengi wanasikia, watu wengi wanahubiriwa. Kuna roho ya kupuuza. Hata wakati wa Lutu, Lutu alienda kwa wakwe zake. Unajua ukioa kwa mpendwa unaweza ukapata na favor. Wale vijana waliooa mabinti wa Lutu, malaika akasema kuna mtu mwingine hapa. Akasema nina wakwe zangu wamechumbia binti zangu lakini hawajafunga ndoa. Akamwambia kwa sababu ya uhusiano wao na wao, na wao wapate favor. Ikabidi wakatafutwe. Walipoambiwa jamani, Mungu amesema tuondoke kwenye mji huu, maana huu mji unaenda kuteketezwa kwa moto. Unajua wale Biblia inasema akawa kama achezaye machoni pao, kama anacheza vile. Anasema mzee, sisi mji ni wa kwetu, miaka nenda rudi. Unasema Mungu anauteketeza leo. Mungu anaweza akachoma mti mzuri, mji mzuri wenye majengo mazuri kama hayo. Mzee, hebu nenda, tutafikiria hiyo habari yako. Hiyo ni hali ya kutokujali. Nafikiri baada ya kuona kiberiti walimkumbuka sana mzee Lutu. Kama vile wengine baada ya kunyakuliwa kwa kanisa watakumbuka kila mahubiri. Yaani ndio utamuelewa mchungaji wako vizuri, ndio utaelewa wahubiri vizuri. Saa hizi unajua, saa nyingine unaweza ukaona wanapiga tu kelele hawa. Hatupigi kelele, tuna akili timamu wewe. Hizi habari tunazozihubiri ni habari zimehakikishwa, zimewekewa uhakika mbinguni kwamba tuzihubiri ili kila asikiae aweze kupatana na Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema hakuna atakayeokoka na hasira ya Mungu asipojali wokovu. Na ninaomba wewe mwenye wokovu utunze kuliko yai. Utunze vizuri sana. Wewe nikwambie, kukatiwa tiketi ni kitu kingine, kuwahi ndege ni kitu kingine. Ninaomba tunza tiketi ili saa ya kuingia kwenye ndege uonyeshe. Wewe mpendwa mwenda mbinguni, tunza sana wokovu wako.
Tunza sana ulicho nacho. Shika ulicho nacho, mtu asije akaitoa taji yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo vazi lako lisiwe na doa, lisije likawa na mawaa wala makunyanzi. Lazima saa zote ulikague. Kuna toba ya aina nyingine ambayo nitakusemesha kama Mungu atanipa nafasi. Hiyo ni toba ya wana wa Mungu. Biblia inasema mwenye matumaini hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kuna toba ya kujitakasa kila saa. Mwenda mbinguni kila saa ni mtu wa kujikagua. Kama Daudi alivyokuwa anamwambia Bwana, nichunguze uone kama kuna kitu hakijakaa sawa, ukaniepushe na njia za mauti. Huyo ndiye mwenda mbinguni. Wewe nikwambie, hiyo nguo yako uliponunua umeifua mara ngapi? Mara nyingi, sio? Hiyo ya kiroho unafua mara ngapi? Kuna mtu mwingine tangu alipoivaa mwaka 60 na ngapi hajawahi ifua. Anapuyanga tu. Ufunuo 7 anasema hiyo nguo hiyo inafuliwa kwenye damu ya mwana kondoo. Lazima kila saa umwambie Bwana, nikague Bwana, ninaishi kwenye hii dunia yenye mambo mengi, inawezekana kuna vumbi limenirukia. Bwana, ninaileta tena, ninaizamisha damuni mwako ili itokee upande wa pili ikiwa safi. Nimeongea na mwenda mbinguni mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie wewe mwenda mbinguni, mwambie tunza vazi. Wewe ambaye una vazi, njoo tukukatie kitambaa. Oh, kitambaa hicho kinashonewa mbinguni moja kwa moja. Bahati nzuri hakuna dini inashona huku duniani. Oh, hilo vazi anashona Yesu mwenyewe. Ili Yesu akupe hicho ambacho amewapa wengine. Unaona furaha ya hawa ni kwa sababu wana vazi. Kila mwenye vazi ana furaha katika Bwana. Oh, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Wenye Bwana wana furaha. Lerebosa kababa rendi kabasoto. Msalimie jirani yako, mwambie Bwana anakupenda. Toba la wokovu ni la muhimu kwa kila mtu. Toba la wokovu ni mlango wako na Bwana. Tangu dhambi ilipoingia duniani, Mungu aliweka toba kama mlango wa kupatana na mwanadamu, kwamba mwanadamu yeyote atakayetubu Mungu atampokea. Ngoja nikusomee mstari wa mwisho ili ujue mahali unapoenda. Usipotubu kuna mahali umejiwekea. Kuna mahali umejiwekea. Yeyote asiyetubu kuna mahali amejiwekea mwenyewe. Mungu hapendi mwanadamu yeyote aangamie. Jehanamu Mungu hakuumba kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu Mungu aliumba kwa ajili ya shetani na malaika zake. Bahati mbaya sana mwanadamu ameingia kwenye mtego wa kufuata kinyume cha Mungu. Anajikuta anaenda mahali ambapo hakuandaliwa. Mungu anapenda wanadamu wote duniani wangeweza kuingia mbinguni, ndio maana akamtuma Yesu. Ngoja nikwambie kitu kitakachotokea. Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Tunaenda kumalizia hapo. Warumi sura ya 2 mstari wa 4 na wa 6. Au madharau wingi wa wema wake na kustahimili kwake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu, bali kwa kadri ya ugumu wako na moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira ya siku ile. Akiba ya hasira ya siku ile, ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Nachotaka nikuonyeshe, kuna watu wako duniani wanatembea na hasira ya Mungu na hawajui. Kuna watu wako chini ya akiba ya hasira. Kwa hiyo nikwambie, mtu yoyote ambaye hatatubu, Biblia inasema kwamba amejiwekea akiba ya hasira ya Mungu siku ya hukumu. Akiba maana yake kitu cha baadaye. Maana yake upigwi sasa, utapigwa baadaye.
Sasa unaweza ukajiona uko salama kwa sababu una afya. Unaweza ukajiona salama kwa sababu mambo yako yanaenda. Mbona nikifanya biashara zinaenda? Mbona nikifanya hiki kimekaa sawa? Mbona mimi nina nafasi nzuri tu? Nataka nikwambie sawa, inawezekana una maisha mazuri sana ya sasa, lakini kuna akiba ya hasira unatembea nayo. Utaenda kuiona siku ya kufa. Akiba sio kitu cha leo, akiba ni kitu cha kesho. Yoyote asiyotubu ana akiba ya hasira anatembea nayo. Kuna watu wako chini ya hasira ya Mungu, lakini kwa sababu majira yao ya kudhihirishwa hasira haijafika, wanajiona wako salama. Usalama wako ni kumpata Yesu. Usalama wako ni kutubu dhambi zako. Usalama wako ni kupatana na Bwana. Lakini yoyote asiyetubu na kumpokea Yesu, hauna usalama kwenye maisha. Una usalama wa kitambo sana, wa kitambo sana. Watu wengi sana walioko duniani wako chini ya hasira ya Mungu. Na Mungu akileta injili kama hii ni kukuchomoa kwenye hiyo hasira. Mungu akupe neema uchomoke, utoke kwenye hiyo hasira, ukimbilie mahali pa usalama wako. Na msalaba wa Yesu ni mahali pa usalama. Wokovu ni mahali pa usalama. Ndio usalama wa kila mmoja mwenye mwili. Nje ya msalaba, nje ya wokovu, kila mwanadamu asiyeukubali wokovu yuko chini ya hasira ya Mungu iliyowekwa akiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie uwe na moyo uliopondeka usikiapo habari zake, ili hasira ya Mungu isikukamate, ili hasira ya Mungu isitembee na wewe. Mungu hapendi kumtesa mwanadamu, lakini Mungu amejiwekea kanuni kwamba pamoja na kumpenda mwanadamu sana, hawezi kumchukua tu kwa sababu anampenda. Lazima mwanadamu afuate kanuni zake. Na kanuni mojawapo kubwa sana ni toba linalokupa kuokoka. Hiyo ni kanuni moja kubwa sana kwa kila mwenda mbinguni. Kama nimeongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Kama nimeongea na mtu mmoja apunge mkono pale alipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikuombe usimame. Nikuombe usimame. Uko katika uwanja huu, ninaomba usimame. Bwana aliyekuleta katika uwanja huu ana jambo kubwa na wewe. Huwezi fika kwenye uwepo wa Mungu, Mungu asiwe na jambo la kufanya kwako. Tunapokwenda kuimba wimbo huu, naomba tafakari maisha yako kwamba je, Bwana leo akikuita utaenda mbinguni au la? Leo ikitokea umeitwa katikati ya watu wengi hawa tulioko hapo uwanjani, je, utaingia katika ufalme wa Mungu au utaenda jehanamu ya milele? Kama uko mahali hapa, endelea kutafakari maisha yako wakati tutakapokuwa tunaimba wimbo huu na unasikia kutengeneza maisha yako mbele za Bwana, nitakukaribisha mbele za Mungu.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Jesus, inua mikono yako muabudu Bwana.
ninasema ndio, ndio Bwana,
Ndiyo Bwana, ninasema
ndio, ndio Bwana,
ndiyo Bwana,
ndio Bwana,
ndiyo Bwana,
ninasema ndio,
ninasema
ndio, oh, ndio Bwana,
ndiyo Bwana,
ye Bwana, Bwana,
ndiyo Bwana,
ye Bwana,
ninasema
ninasema ndio, ye ndio Bwana,
Ndio kwa Bwana sahi.
Ye ndiyo Bwana.
Kuna mtu mmoja Bwana anamtafuta. Sema ndio kwa Bwana sahi.
Ye Bwana.
Hebu ikimbie hasira ya Bwana.
Ye Bwana.
Ikimbie hukumu ijayo.
Ninasema ye ndiyo Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Ninasema ndiyo Baba yangu. Ye ndiyo Bwana. Nasema ndiyo mbele zako Baba yangu. Nasema ndiyo mbele zako Mungu wangu. Ninasema ndiyo, nimekubali ndiyo Bwana. Ye ndiyo Bwana. Ndiyo. Ye ndiyo Bwana. E Bwana, E Bwana, Bwana, Bwana. Ninasema ndiyo. E Bwana, ndiyo Bwana. Bwana, ndiyo Bwana. Ninasema ndiyo. Ninasema ndiyo. Nainua kinywa changu ndiyo Bwana. Samana manana na. Ninasema ndiyo. Ninasema ndiyo.
Jesus. Nikuombe mwana wa ufalme, kwa faida ya wale wengine ambao wakati mwingine wanakosaga ujasiri. Ukimwona mtu yuko pembeni yako na anahitaji kuokoka, msaidie tu aweze kufika mbele za Bwana. Wewe uliye katika uwanja huu na unajua kabisa hujawahi kukutana na Yesu binafsi, hujawahi kukutana na neema ya wokovu huu mkuu Bwana aliouleta. Na Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Inawezekana ni Mkristo mzuri, lakini kuwa Mkristo mzuri pia haitoshi. Lazima ukutane na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana aliyekuleta katika uwanja anakuhitaji katika ufalme wake. Kama uko katika uwanja huu na hujawahi kumpa Yesu Kristo maisha yako, na unasema mhubiri, nimesikia hizi habari ni za kwangu, ninatamani na mimi niwe miongoni mwa wale watakao kwenda kukaa na Bwana milele. Kuna kwenda jehanamu milele na kuna kwenda mbinguni milele. Ndani yako kuna umilele, aidha mbinguni au motoni. Unasema mhubiri, niombee, mimi ni wa mbinguni, siwezi kwenda jehanamu. Nimemchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usimuonee Bwana aibu. Inua mkono wako pale ulipo, nitaomba na wewe. Kama kuna mtu yuko hapa, inua mkono wako juu kabisa nikuone. Asante. Naona mikono, inua kabisa nikuone. Asante. Naiona mikono. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Ninaomba hao walioinua mikono wasaidieni waje mbele. Wasaidieni waje mbele. Sogea hapa mbele. Njoo. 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 Wewe ulioko mbali na unahitaji haya maombi, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wako, njoo hapa mbele. Asante mama. Asante baba. Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu. Ndio maana Bwana ameleta mkutano huu ni kwa ajili yako.
Narudi, narudi,
Narudi,
narudi, narudi kweli kutoka.
Mbali,
E Bwana wangu,
Njoo kwa Yesu. Bwana anakusubiri.
Karibishe
Haleluya.
Bwana, narudi,
Kama uliokoka ukateleza mahali pia njoo tengeneza na Bwana. Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Kama unajua ulishawahi kumpokea Yesu na kwa bahati mbaya ukateleza, Bwana anakuhitaji katika ufalme wake. Njoo kwa Yesu.
Sasa unikaribishe Bwana,
Haleluya. Naru.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Haleluya. Na
Tunakupa nafasi kidogo.
kutoka mbali.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi Bwana, narudi, narudi, e Bwana,
Kutoka mbali.
e Bwana,
Sasa unikaribishe. Sasa narudi.
Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya hawa waliokuja mbele za Bwana siku ya leo. Ni furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mmoja atubuye. Hapa wako wengi. Hebu ongeza makofi kwa Bwana, wana wa ufalme. Familia yetu imeongezeka mbinguni, wana wa ufalme, ongeza makofi. Hii ni familia ya upande wetu imeongezeka, ni familia ya upande wa baba yetu wa mbinguni imeongezeka. Na kila mwanafamilia anapozaliwa huwa kuna vigelegele vya kumpokea mwanafamilia mpya aliyezaliwa. Haleluya. Amen. Basi wakati huu nimkaribishe Masihi wa Bwana akuombee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utanifuatisha maombi haya kutoka ndani ya moyo wako kabisa. Ni maombi muhimu ya toba. Baada ya maombi haya, Yesu atakuwa amekusamehe kabisa dhambi zako. Funika macho yako wewe uliyepita mbele na mkutano mzima, fuatana pamoja na hawa, tuombe pamoja maombi haya. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na upendo wako Mungu ulionipenda, ukamtuma Yesu Kristo mwana wako wa pekee ili afe msalabani, ili mimi nipate kuokolewa.
Tuma Yesu Kristo mwana wako wa pekee ili afe msalabani, ili mimi nipate kuokolewa.
Nimesikia neno lako, nimeamini, na sasa ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimesikia neno lako, Nimeamini na sasa nina akili ya mimi ni mwenye dhambi.
E Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa, nimekutenda dhambi wewe Yesu peke yako.
Ee Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa, nimekutenda dhambi. Wewe Yesu peke yako.
Jioni ya leo nimesikia neno, nimelikubali neno, nimechukua hatua, nimekuja kwako
Nimesikia neno, nimelikubali neno, nimechukua hatua.
Nimekuja kwako Bwana Yesu, naomba nisamehe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe. E Baba Mungu, naomba unisamehe dhambi zote nilizozitenda, ninazojua na nisizozijua.
Baba Mungu, nakuomba dhambi zote nilizozitenda na ninazojua.
Ninajua jambo moja, mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mimi mwenyewe.
Ninajua mimi ni siwezi kujiokoa mimi mwenyewe.
E Yesu, nimekimbilia kwako, naomba uniokoe.
Ee Yesu, nimekimbilia kwako, naomba uniokoe.
Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Yesu ni Yesu ni
Bwana Yesu, nakuomba leo ulifute jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa damu yako. Bwana Yesu, nimefungua moyo, karibu ndani yangu. Nimefungua moyo, karibu ndani yangu. Kaa ndani yangu, tawala maisha yangu. Ewe shetani, ewe shetani, nakukataa na kazi zako nazikataa, na ikataa dhambi, na kukataa shetani, nakataa uovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka shetani, niachie, toka shetani, toka dhambi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba Mungu, wewe ni mwema, peke yangu siwezi, najiweka mikononi mwako. Naomba unishike kwa mkono wako, unishike kwa mkono wako. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, kaa ndani yangu, tawala maisha yangu. Roho Mtakatifu, nifundishe na uniongoze. Baba Mungu, nipe neema ya kukataa dhambi na kuishinda dhambi. Kuanzia leo ninakataa, sitatumikia dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, ninaamini umenisamehe, na mimi ninakiri ya kwamba kuanzia sasa Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Ninaomba Bwana unizingire kwa moto, kwa damu yako, na malaika wako wanilinde katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mimi nimesamehewa, nimeokolewa, nakiri nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Ameni tena amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wakati twende tukaombe kwa ajili ya hawa ambao wamekwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Tafadhali niwaombe makuhani tusogee, tuweke mikono juu yao. Usiondoke. Tutakuwa na maombi mengine baada ya hawa waliookoka. Makuhani tafadhali tuweke mikono juu yao, alafu tutakukaribisha. Wakati nazungumza hili, makuhani anapokuja, tumeanza mkutano jana, hatumalizi leo. Huu mkutano tunaendelea nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafadhali usije ukafikiri mkutano ishia leo. Tumeanza mkutano jana, ni siku ya kwanza, tunaendelea nao kwa wiki hili lote. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo mtu yeyote asikwambie kwamba mkutano unaisha leo, hapana. Tumeanza jana, leo ni siku ya pili, mkutano unaendelea. Endelea kualika wengine tafadhali tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hawa ndio wale ambao Yesu Kristo ulikufa msalabani kwa ajili yao. Katika jina lako takatifu Kristo ulimwaga damu msalabani kwa ajili yao. Sahi, sahi, mapepo, majini, vibwengo, roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka pepo, toka, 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 achia, chomoka. Wahudumu wako wapi? Wahudumu wako wapi? Katika jina la Yesu, nguvu za giza, roho za magonjwa, toka, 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 aga, chomoka kwa moto wa Yesu. Tunapiga roho za giza, roho za kichawi, roho za kiganga, majini rohoni, majini makata, majini subiani, majini manduni, majini mubani, majini jabrini, majini juba, majini alata, aina za mapepo kwa kabila zake, aina za magonjwa kwa kabila zake. Chomoka, chomoka, naita moto, moto wa Yesu, mara ya kwanza, mara ya pili, naachilia moto, Achia. Wahudumu wako wapi? Ushers wako wapi? Rita pashakata, rete pashakata, rita papa yakete, karana mama shekete. Shetani achia, mapepo achia, magonjwa, magonjwa ya kichawi, ya kiganga, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Yes, wahudumu wengine wawe kwenye jukwaa. Wahudumu waombezi wakae kule kwenye jukwaa. Karama mama shekete. Ndio, mpaka kule nyuma tunaachilia moto, kule moto, kule nyuma moto, kila eneo moto, kila eneo moto, kila eneo moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba wale waliokoka wasaidiwe hapa pembeni. Naomba wasaidiwe hapa pembeni ili tuweze kukaribisha watu wengine. Inawezekana umekuja kwenye mkutano una magonjwa, kuna shida na kusumbua, una matatizo ya kifamilia, una matatizo yoyote, njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele, Yesu yuko hapa. Watumishi wa Mungu, wachungaji wako hapa. Uliye na tatizo lolote, liwe tatizo la afya, liwe tatizo mgogoro wa kifamilia, liwe tatizo la ndoa, liwe tatizo la uchumi, una jambo lolote, unaona Yesu anaweza kusaidia, njoo. Simama hapa mbele. Karamama shekete. Ritopo shakata. Simama tu hapa mbele. Wote mnataka maombi na maombezi, njoo. Si jambo gani la kusumbua, njoo. Njoo. Watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta wako hapa. Huu mkutano ni wa wote, njoo. Yesu anakupenda, anakutaka hivyo ulivyo. Nifuatishe maombi haya. Njoo, njoo, njoo. Sogea, nataka nikuongoze maombi haya. Kuna vitu vinakutesa. Kuna namna mapepo yanakutesa, wachawi wanakutesa, nguvu za giza zinakutesa. Yesu yuko hapa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mkutano mzima inua sauti, sema kwa jina la Yesu. Inua sauti, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote ya shetani iliyokaa ndani yangu, nguvu yoyote ya mapepo, ya majini, ya magonjwa iliyokaa ndani yangu, kwa jina la Yesu. Inua sauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe jini, ewe magonjwa, niachie, achia. Ewe pepo, achia mwili wangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu. Shetani sikia, niachie haraka. Ewe pepo, ewe jini, ewe mizimu, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia, achia, niachie. Sema kila aina ya vifungo vya kichawi, aina yoyote ya vifungo vya mashetani nilivyofungwa na wachawi na waganga kwa namna yoyote, hivyo vifungo vinaniachia, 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 vinaniachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kukemea, anza kukemea. Watumishi weka mikono. Ratapashakata, retepepeshakata, ritoposekete, raposaka, ripayakata. Kila aina ya vifungo vya magonjwa, vya kichawi, vya kiganga, vifungo vyovyote vya waovu vinavunjika, vinavunjika, vinavunjika. Haya, wewe jini ruhani, majini makata, majini subiani, majini manuni, majini jabrini, majini juba, majini arata, pepo chomoka, achia, achia, chomoka, achia afya yake, achia mifupa, achia, achia misuli, achia kifua, achia mgongo, achia tumbo. Wewe pepo, La ugumba, la utasa, na kuhukumu sahihi kwa damu ya Yesu. Naachilia hukumu, naachilia hukumu, naachilia hukumu ya damu ya Yesu. Na hukumu falme za giza, za kichawi, za kiganga, na zihukumu sahihi kwa jina la Yesu. Nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, wala hakuna chochote kitakachofanikiwa. Ninang'oa mapepo. Ewe joka, ewe jini, ewe roho ya uchawi, chomoka, chomoka. Mwachie mwanamke, mwachie haraka. Nasema achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia afya zao, achia ndoa. Enye majini mahaba, ewe mwanaume jini, ewe mwanamke jini, nasema chomoka, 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 chomoka. Ratapasakata, retepeshaka, ratapa, ratapa. Hayo mapepo yanaondoka, yanachomoka, mapepo yanachomoka, magonjwa yanachomoka, uchawi unachomoka, uganga unachomoka, roho za giza, mishale ya kichawi inachomoka, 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 inachomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Karama shekete, karama shakata. Wewe ulioko kwenye mtandao, ulioko mbali, una shida yoyote, ni saa yako. Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi ya shetani. Ninaamuru saa hii, wewe vifungo vya giza, magonjwa ya aina yote ndani ya mwanamke hayachomoka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka, toka haraka, toka majini, toka vibwengo, toka roho za ugumba, roho za utasa, ewe kansa, ewe kisukari, HIV positive, tatizo la tumbo, tatizo la figo, na ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo uziwi, pepo bubu, pepo kiwete, toka machie, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Karama shekete rata papapa shakata bayanda rete peshakata rita pasekete koronomosia. Baba Mungu ni Mungu ponyaye, ni Mungu nayeokoa, ni Mungu nayebariki, ni Mungu nayeinua wale waliofungwa miguu, waliofungwa miguu, wanaoumwa kiuno, mgongo, wanaoumwa matumbo, waliofungwa vizazi, nasema funguka. Wale waliofungwa na majini ya chuma ulete, roho za umasikini, roho za madeni, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu. E Mungu wa wokovu, niokoe mimi na kizazi changu. Sema e Mungu wa wokovu, okoa ukoo wangu, okoa jamaa zangu. Sema e Mungu wa wokovu, wiki hili na mwezi huu Iringa ikusanywe kwako, waokoe Bwana watu wa Iringa kwa makabila yao, kwa makabila yote yaliyoko Iringa, neema ya wokovu ikafunike katika jina la Yesu. Hebu elekea mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana. Karama mama shekete ritopo saikata katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Jehova, sante Adonai, sante Mungu aliye hai, sante Mtakatifu wa Israeli, sante niko ambaye niko, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wale watumishi ambao jana tukuwepo, tafadhali tunavyomaliza, kimbia madhabahuni, jitaje jina na kanisa unalotokea tafadhali. Naomba tukimbia mara moja, tukimbia mara moja. Wale